Kama siyo mkataba wa tarehe 8 Oktoba wa mwaka 1963 uliosainiwa kati ya Mheshimiwa Duncan Sandys ambaye aliusaini mkataba huo kwa niaba ya Malkia Elizabeth wa Pili, Sultan Said Jamshid bin Abdullah bin Khalifa wa Zanzibar, Waziri Mkuu wa Kenya wakati huo Mheshimiwa Jomo Kenyatta na Waziri Mkuu wa Zanzibar Mohamed Shamte, sehemu ya Mombasa ambayo leo hii ni sehemu ya Jamhuri ya Kenya ingekuwa sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba huo mwaka 1963 ambao uliifanya Kenya kuichukua rasmi Mombasa ulikuwa ni mkataba wa kuhuisha makubaliano ya mwaka 1890, makubaliano yaliyoingiwa kati ya Malkia Victoria wa Uingereza pamoja na Sultan Said bin Ali bin Said wa Zanzibar, mkataba uliosema kwamba eneo la bara likiwa chini ya utawala wa Sultan na maeneo ya visiwani yawe chini ya Malkia kwa ajili ya ulinzi na usalama. Kutoka mwaka 1890 mpaka mwaka 1895 Zanzibar na Uingereza ziliweza kuingia mkataba mpya. Kwa upande wa Zanzibar mkataba ulisainiwa na Sultan Said Hemed bin Thuwaini na upande wa Uingereza mkataba ulisainiwa na Malkia Victoria. Mkataba huu uliweka wazi maeneo yote ya bara ambayo yalikuwa chini ya uongozi wa mfalme wa Zanzibar na maeneo yote ya visiwani pamoja na pwani yawe chini ya utawala wa Uingereza isipokuwa maeneo ya visiwa vya Zanzibar na Pemba. Kwa kuwa mkataba huo mwaka 1895 uliweza kuweka maeneo yote ya bara na maeneo yote ya visiwa na pwani nzima ya Afrika Mashariki chini ya milki ya Malkia wa Uingereza isipokuwa visiwa vya Pemba na Zanzibar, Mombasa iliondoka katika milki ya Sultani wa Zanzibar. Hivyo Malkia wa Uingereza alikuwa na nguvu ya kuihamisha Mombasa kuwa sehemu ya Zanzibar na kuifanya rasmi kuwa sehemu ya Kenya. Ndiposa mwaka 1963 baada ya Kenya kupata uhuru, Mombasa ikawa rasmi sehemu ya Kenya kutoka katika milki ya Zanzibar.